Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni bwana. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Hii ni baada ya mwanadada Kajala. Video zake leo zimesambaa sana, na moja kati ya video ambazo zimesambaa bwana ni video ambayo inamuonyesha Kajala akiwa yuko karibu kabisa na Wema Sepetu. Lakini ukiachana hiyo, kuna video nyingine ambayo Kajala alikuwa kama vile anaagiza misosi na vitu vingine kama hivyo. So watu wakasema kwamba bwana Kajala anatakiwa arudi bwana kwa Harmonize, maana tunamuona Kajala akiwa yuko kama vile yuko sehemu hivi kwenye gari anaagiza chakula, ambapo wadau wamedai kwamba ni vyema bwana Kajala angekuwepo akiagiza vyakula, badala ya kuagiza vyakula bora angerudi kwa Harmonize, wawe wanapika pamoja ndani na vitu vingine kama hivyo. So hiyo video bwana ni hii hapa, nataka usikilize hapa Kajala kipande. Ni kipande kidogo sana ambacho kimesambaa sana mitandaoni, ambapo kimekuja kuzusha au kuzua mambo mengine kabisa ambayo watu wengi sana wameshangazwa na hii issue, na imezua mada nzito na umekuwa ni mjadala mmoja mkubwa sana, kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake. Hebu sikiliza hapa kwanza Kajala akiwa kwenye gari anazungumza.
Hapo kuna filigisi ya kula. Bora utafute hivyo vitu afu ukae njaa. Hapo kuna filigisi ya kula. Bora utafute hivyo vitu afu ukae njaa.
Yeah, so hiyo ni issue ambayo alikuwa anazungumza Kajala. Sasa ukiachana na hayo maneno ya Kajala, watu wakawa, kuna page kibao kwa mitandaoni bwana zimeposti. Page ni nyingi sana mitandaoni bwana zimeposti kuhusiana na hayo maneno ambayo alikuwa anayazungumza hapo Kajala Masanja, lakini caption imekuwa ni tofauti kidogo. Wameuliza mashabiki kwamba wameuliza mashabiki watoe maoni yao juu ya hili swala au mchakato ambao unaendelea huko mitandaoni kwamba Harmonize anaonekana akiwa na struggle, akihangaika yani kuhakikisha tu kwamba anapata nafasi ya kuwa na Kajala kwa mara nyingine tena, ambapo watu bwana huko mitandaoni bwana, post imewekwa hiyo video alafu akaandika pale chini kwamba je, watu wanasuggest nini, ni bora Harmonize na Kajala warudiane? Yani wameuliza kwamba je, Harmonize na Kajala warudiane au la. So baada ya kuuliza hivyo ni kwamba tumefahamu bwana maoni ya watu huko mitandaoni bwana kuhusiana na swala hilo la je, Kajala arudiane na Harmonize au vipi? Maana imekuwa ni moja kati ya topic ambazo ni nzito sana. Ni topic moja ya moto kweli kweli. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, nataka kusomea hapa maoni ya baadhi ya watu juu ya swala hili la je, Kajala na Harmonize warudiane au namna gani vipi? So comment ya kwanza kabisa, kuna mtu hapa anaitwa Ishu Jembe. Bwana huyu ni mtu amesema kwamba Ishu Jembe anaitwa hivyo, Ishu_Jembe amesema kwamba bwana bibi hilo limekomaa kama mawe ya Mwanza. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wote wanatakana. Huyu anaitwa Happy Lanes ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Gilbert John 7 amesema bwana kivipi warudiane alafu ambao tuko single tuanze kuteseka na viclip vyao mitandaoni? Ameuliza hivyo maana yeye amesema kwamba inakuwaje bwana Harmonize na Kajala warudiane wakati kuna watu ambao wako single wawe wanateseka na clip zao hawa watu mitandaoni. Maana of course tunafahamu kwamba couple ambayo huwaga ina trend kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni couple ya Harmonize na Kajala. Hii ni moja kati ya couple ambazo kiukweli kwa mwaka uliopita ilikuwa ikifanya mambo mazito, yani kila kitu ambacho kinachoendelea katika mahusiano yao lazima tufahamu. Maisha yao yalikuwa yana trend sana katika mitandao ya kijamii kupitiliza. So kwa mujibu wa huyu jamaa hapa amesema kwamba inakuwaje bwana warudiane, clip zao zitasambaa sana, watu ambao wako single watateseka. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mwanga ameandika kwa Mwanga Fina amesema kwamba bwana mimi Kajala hata kama hataki mahusiano amsamehe tu wawe marafiki. Kwa mtu anaitwa Shaban Zumze amesema kwamba 001 amesema kwamba bwana warudiane tu maana wanapendezana sana hawa watu. Yeye amesuggest kwamba warudiane, yani Kajala na Harmonize warudiane. Okay, kuna mtu anaitwa M Swalo amesema bwana kuku na mayai yake. Je, Kajala atakuwa kaamua kujisaulisha? Amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Hussein Sumai anasema bwana mimi sipendi Hamo, anatakiwa awe na mtoto kama Paula na sio Kajala.
Yani inatakiwa kwamba Kajala awe mkwe wake. Yusra_QT anasema kwamba kiukweli ye mwenyewe hana pesa ya kumsomesha mwanae, anatikisa kiberiti tu, anataka vizuri anataka vizuri asijidai. Okay, kwa mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Rini Speaker underscore anasema kwamba mimi hapa haki wa kupenda mtu ni kitu kingine, huwezi lazimisha, itakuja tu yenyewe. Harmonize anampenda Kajala sana, lakini Kajala anampenda pia. Ama hii ndiyo shida, kama anampenda siku ya kwanza tu kuombwa msamaha, yes, mara hiyo hiyo. Pole Harmonize, lakini atarudi, ila tu muda ni bado. Ameandika hivyo. Okay, kwa mtu anaitwa Jose Linangiza, huyu atakuwa Mrundi labda. Amesema kwamba bwana jamani, si warudiane tu, ijulikane. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Joshua 9540 amesema kwamba Harmonize atakuwa kidogo na matatizo ya akili hivi, ana kila kitu lakini anashindwa kutafuta mpenzi mwingine mzuri zaidi ya Kajala. Huyo bibi anamzeesha wakati anaweza pata mpenzi yoyote anayemtaka. Kweli mapenzi ni kama upofu. Bwana, of course kitu ambacho amesema ni kweli kwamba mapenzi ni kama upofu, na mtu akishapenda bwana uwezi ukamwambia chochote kile akakuelewa. Kwa hiyo hata hapo watu wakiwa wanasema kwamba watu watasema vipingamizi vingi tu kwamba Kajala mtu mzima, Kajala na mtoto, Kajala sijui kafanyeje, lakini still kama mtu amependwa bwana imetoka hiyo. Okay, Joseph amesema kwamba kiukweli mimi natamani sana okay, sijaelewa hapa ameandika nini. Kuna mtu anaitwa Sandra Daniel 2013 amesema kwamba kama Kajala anaenda kanisani na kujua dini, msamaha ni faida yake na sio Konde. Amsamehe ila kurudiana naye na ni mapenzi yake yeye, ila msamaha ni muhimu sana kiroho na kiafya. Kuna kesho atajutia, mbona hata yeye alimkosea sana Konde mwanaye kutembeza uume wake mitandaoni. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Johari na Usafi ameandika kwamba bwana ni vizuri watu wakipatana jamani, mimi natamani sana warudiane. So ni kwamba maoni bwana hapa amekuwa 50-50, yani neutral hapa bwana. Watu kuna wengine wanasema kwamba warudiane, wengine wanasema wasirudiane, Harmonize atafute mtu mwingine na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Snoop 255 amesema kwamba kiukweli acheni kutufanya mazuzu nyie. Ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana haya ni mambo ya watu wawili, sisi yanatuhusu vipi? Wanaitwa J West 821. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Msigana James amesema bwana kurudiana kwao kutatusaidia sisi nini? Ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Onei 2194 amesema kwamba bwana Kajala rudi back home. Bwana, hawa ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.